Majina anaitwa Paul Kisabo, ni wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, lakini pia ni mkuu wa idara ya utetezi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024 tulikuwa na kesi yetu na ambayo inapinga vifungu kadhaa vinavyoruhusu watu kushtakiwa kwenye mahakama ambazo hazina mamlaka. Kisheria tunasema committal proceedings vya kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Tulifungua kesi Mahakama Kuu, ni kesi ya Onesmo Olengurumwa dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama Kuu hatukufanikiwa kwa sababu upande wa mwanasheria mkuu wa serikali ulileta pingamizi kwamba kesi hiyo ilikuwa inafanana na kesi nyingine ambayo iliwahi kufunguliwa huko nyuma, kesi ya Gareba. Lakini pia hatukufanikiwa katika Mahakama Kuu, tukakata rufaa kwa hoja mbili kwamba kesi yetu ilikuwa inapinga vifungu 13 ambavyo vinaruhusu watu kushtakiwa katika mahakama ambazo hazina mamlaka. Lakini pia kesi ya Gareba yenyewe ilikuwa inapinga vifungu viwili tu. Lakini pia hoja nyingine ambayo tulikuwa nao sisi ni kwamba katika Mahakama Kuu mwanzo kesi ilipangwa kwa majaji watatu, upande wa mwanasheria mkuu wa serikali wakaweka pingamizi. Baada ya kuweka pingamizi wale wale majaji watatu mmoja akasikiliza lile pingamizi na kutoa maamuzi. Kwa hiyo tulikata rufaa tukiwa na hoja ya kwamba kati ya wale majaji watatu wa Mahakama Kuu hawakupaswa wao kujipangia mmoja wao kusikiliza pingamizi. Kiutaratibu atakiwa warudishe kesi kwa jaji kiongozi, then jaji kiongozi ndio apange ile kesi kusikilizwa na jaji mmoja kusikiliza ile pingamizi ambayo lilikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa na hizo hoja kubwa mbili, na leo tumesikilizwa na mahakama ya rufaa mbele ya majaji watatu, Mheshimiwa Jaji Wambali, Mheshimiwa Jaji Mlacha na Mheshimiwa Jaji Rumanyika. Kwa hiyo tumesikilizwa na mawakili kwa upande wetu ambao walikuwa wanaongoza kusikiliza ni wakili mwandamizi Mpale Kaba Mpoki pamoja na Daim Harfani, lakini pia mleta mrufani kwa maana ya Onesmo Olengurumwa alikuwepo pamoja na mimi na wengine walikuwepo na watu wengi ambao walikuja kwa ajili ya kusikiliza hii kesi. Sisi kesi yetu inapinga vifungu 13 vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo tukishinda hii kesi kwa utaratibu ilivyo sasa hivi, tukishinda hapa mahakama ya rufani itabidi kesi irudishwe Mahakama Kuu tukasikilizwe sasa, kwa sababu Mahakama Kuu mwanzo hatukufanikiwa kwa sababu ya pingamizi ambayo lililetwa. Kwa tukishinda hapa mahakama ya rufani itabidi kesi irudi Mahakama Kuu tukasikilizwe sasa. Tukishinda ile mahakama ya kuu baada ya kesi kurudishwa, itabidi sasa hivyo vifungu vya sheria mwenendo wa makosa ya jinai vifanyiwe marekebisho kuendana na maamuzi ya mahakama ambavyo itaamua huko mbele tukifanikiwa.
Maamuzi kesi hii ambayo tumeifungua, kesi hii ambayo mimi ni mlalamikaji, ni faida yake ni kubwa sana kwa jamii. Kwanza itarahisisha kazi ambayo Mheshimiwa Samia anaifanya sasa hivi kupitia kamati yake, tume yake ya mabadiliko ya mfumo wa haki jinai. Endapo maamuzi haya yatakwenda positively na yataamuliwa kwamba vile vifungu vyote vifanyiwe marekebisho, yani manake malalamiko yote ya ucheleweshaji wa kesi, malalamiko yote ya haki za watu kuumizwa na mfumo wa kijinai utakuwa umeondolewa, kwa sababu mfumo wa kupeleka watu kwenye mahakama za chini ambazo hazina mamlaka ya kusikiliza kesi, mahakama ambayo ni hazina mamlaka ya kuamua maamuzi yoyote, lakini malalamiko yanapelekwa kwenye mahakama hizo, zimekuwa zikisababisha watu wengi sana wakipoteza muda, kesi zikichukua muda na haki za watu zikipotea. Kwa hiyo faida ni kwamba Watanzania wengi watanufaika na maamuzi haya na mfumo wetu wa haki jinai utakwenda kubadilishwa, utakaa katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo tunasema. Lakini malalamiko ya mawakili, malalamiko ya watu wengi ambao wamekuwa wakilalamikia mfumo huu wa kupeleka kwa muda mrefu kupeleka kesi katika mahakama za chini ambazo hazina mamlaka ya kuamua mashauri hayo, yatakuwa pia yamesikilizwa kwa kupitia maamuzi haya. Kwa hiyo faida ni nyingi na tunaamini kabisa kwamba mahakama ya rufaa imesikiliza hoja zetu. Tumejaribu kujenga kwa nini mahakama hoja, kwa nini mahakama ya mwanzo ya mahakama iliyosikiliza kwa mahakama kuu ilikosea tu. Hoja zetu zimesikilizwa vizuri na tunaamini kabisa kwamba maamuzi yatakuja kwa ajili ya kuhakikisha kuwatendea haki. Nilichopeleka mahakamani sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo maamuzi yatakayotoka ni kwa ajili ya Watanzania. Na tunaamini kabisa kwamba kwa sababu tuko kwenye mfumo wa kuboresha Mfumo wetu wa haki jinai, basi hata mahakama zitaona kwamba huu ndio muda mwafaka wa kutoa maamuzi ambayo yanakwenda kuongeza nguvu katika jitihada inayofanyika sasa hivi ya kuboresha maeneo yetu au mfumo wetu wa haki jinai hapa Tanzania.